Mahakamani mcheza santuri Joseph Mwenda maarufu kama DJ Joe Mfalme na wafanyakazi wake 3 pamoja na maafisa 3 wa polisi watasalia rumande kwa muda wa siku 14 huku maafisa wa DCI wakiendesha uchunguzi kuhusiana na kifo cha afisa wa DCI wiki jana. Saba hao ambao ni pamoja na Alan Ochieng, Eric Kariuki Gathua, Simon Wambugu Wanjiru, Khadija Abdiwako, Sami Cheruiyot Rotich na Agnes Kerubo Mogoi wanadaiwa kumshambulia na kumpiga vibaya afisa huyo Felix Kelian tarehe 16 mwezi Machi. Mahakama ya Kibra imeambiwa kwamba alipofikishwa hospitalini Kelian alikuwa akiteta kuumwa na tumbo na kwamba alikuwa akikojoa damu. Upande wa mashtaka ulitaka siku 21 za kuzuiliwa rumande katika vituo vya polisi vya Kabete, Muthangari na Riruta.
Until now, the cause of death of the deceased is still not known, yet it is alleged that they are investigating murder. Why that is important is because the deceased is said to have died on Friday last week. There has been enough time to do a post-mortem and an autopsy report prepared. Not even finished making my case.
Counsel is making aspersion and is also making, he's making allegations of fact that can be well addressed in an application.
Application, I have just been served today. This material is relevant. Let me answer this way. This report that I am reading is there was an autopsy report that was done on Friday, which was disputed by the family because it showed that the deceased died of natural causes.
Your Honor, maybe the counsel can just...
That is important.
Oh, Your Honor.